Hatua ya kwanza, ta juu ya maji, ti juu ya maji. Amefika kama hatua tatu, hofu ikafanya nini? Hofu ikamjaa. Kuna kitu tulikuwa tunafundishwa pale. Petro anaona yale mawimbi ya maji yanapiga popo popo popo, ile upepo unapuliza, upepo na mawimbi ndio majaribu yenye unakutana nayo sahi. Kwa sababu ya yale majaribu unayoona inapelekea imani yako kushuka mbele za Bwana. Petro aliposhusha imani akazama. Yesu anamwambia, mbona uliona shaka ewe wa imani haba? Manake Mungu wetu sisi hataki watu wenye mashaka. Anataka watu ambao imani zao zimenyoka namna hii. Wanaomwamini peke yao walionyoka namna hii. Hivi. Hao ndio anawataka. Yesu akachukia. Petro akaona mashaka akazama. Lakini Petro alivyozama, namshukuru Mungu ni kwamba alikuwa na akili. Akakumbuka kupiga kelele, Bwana niokoe, nazama. Kuna wengine mkizama hata mkumbuke kusema Bwana niokoe. Niokoe, nazama. Nisaidie. Anaita ile mpaka mama yangu. Wengine wanasema Yesu wangu, wewe umekazana mama yangu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Yes.
Mungu wetu sisi sio Mungu wa mashaka. Akisema nitaigawanya bahari ataigawanya. Cha msingi ni wewe kumwamini Musa tu. Hicho. Kwa anaijua njia yako, anaujua mwanzo, anaujua mwisho. That's why anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Akisema mwanangu utazaa, utazaa tu. Pandisha imani yako, uamini kile Bwana amesema na wewe. Nani anaweza kuponya vichaa? Apostle ameponya vichaa. Apostle ameweka baraka zake, watu wameenda kuzaa huko. Watu wamefanikiwa. Maana yake Roho wa Mungu amejificha wapi? Pale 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 pale. Ukishajua kabisa Mungu amejificha pale, unatakiwa kumwamini yule mtu. Utakapokwenda kwa imani, ukashuka, ukanyenyekea, ukaweka sadaka yako chini, akiachia baraka unabarikiwa papo kwa papo.
Alianzisha
Mambo yanashindwa kutoka. Inaniuma sana. Kwa nini inaniuma sana? Kwa nini inaniuma sana? Ni pale ninapoangalia watu kwa macho ya kimungu. Mungu ameachilia baraka nyingi, wanashindwa kuzipokea kwa sababu ya imani walizonazo. Inaumiza. Kwa nini inaumiza? Wakati unapotea, muda unakwenda, kuna watu 12 wanakutegemea. Mungu anapokuleta namna hii, amekuamini, amekufanya wewe kuwa lango. Kuna watu wanajua atawabariki kupitia wewe. Na ndio maana unaweza kuona kuna watu wamekuja kanisani. Ile siku wamekuja kanisani, amefunguliwa na mtu wa Mungu. Alipokwenda kule akasambaza ushuhuda, kuna watu wawili aliwaleta kanisani. Yesu akiwa pale, moyoni mwake anajisikia furaha. Anapenda watu wenye imani za namna hiyo. Anapenda watu wenye imani za kina Danieli, Meshaki na Abednego. Watu wanaoamini hapa kile Mungu amesema.
Oh yes.
Bwana amesema siwezi kufa. Who are you? Unaniambia mimi nitakufa? Ameniambia Yesu siwezi kupata wagonjwa. Wewe ni nani unaniambia mimi nitapata magonjwa? Who are you?